Wafahamu wanyama wenye heshima kubwa duniani. Katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu aliumba viumbe wa aina nyingi sana. Viumbe hao ni pamoja na ndege, samaki, wakiwamo na wanyama pamoja na wadudu watambao na kuruka. Pamoja na uumbaji huo, viumbe vyote ni binadamu pekee aliyeweza kupewa ufahamu wa kutambua mema na mabaya. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu alivyowapa daraja la juu binadamu, imekuwa vivyo hivyo na kwa wanadamu ambao nao kama walivyopewa daraja la juu, na wao wamekuwa wakijaribu kuvipa heshima daraja la juu ama daraja kubwa viumbe wengine ambao hupatikana katika mataifa yao. Katika makala hii ndani ya HMG nitakuonesha baadhi ya nchi na mnyama ambaye wao wamempa heshima kama taifa. Australia, mnyama wao ni kangalo. Upekee wake ni kwamba mbali na uwezo alionao wa kuamua zuie mimba na azae kwa wakati ataupenda yeye, lakini pia anapatikana Australia na Guinea tu. Nchini Ubelgiji, wao karata yao ni kwa simba ama lion. Pengine uhodari na ushupavu wa mnyama huyu ndio uliowapendeza kumpa heshima kubwa hivyo. Nchini Kanada, panya buku na farasi ndio waheshimiwa. Hivyo ya kupasa ujue kwamba wakati wewe unadharau hiki, ni hicho hicho kwa wenzako ni lulu. Isikustaajabishe kwa panya buku ni viumbe waelevu na wenye akili. Mfano mzuri ni chuo cha Sokoine hapa nchini Tanzania, ambapo panyabuku hawa hutumika kupima ugonjwa wa TB. Na hata sisi ili tupasa tuwafanye hawa kama Kanada, maana wapo hadi ambao mgongoni wana rangi za bendera taifa. Nchini China kwa kina Wuyang, wao wana dragon, nyoka mkongwe na wa asili ambaye ana miguu minne. Anapewa heshima hiyo kama ishara umoja na nguvu kwa Wachina. Dragon ni miongoni mwa viumbe ambao huonekana kwa picha tu, kwa kuwa uwepo wake unahusiana na simulizi za kale, hususani kuanzia chimbuko la Wachina. Nchini Denmark, nchi za Skandinavia huko nchini Denmark, kipepeo na batamaji ndio wamepewa nafasi. Wanyama takribani wote huwa na ishara fulani. Mfano, kipepeo ni upendo na utulivu wenye furaha, na ninadhani maisha wa Denmark yanafahamika, lakini bata wa majini hao ni wajanja na wasafi. Nchini Misri kwa Farao, ndege tai ana heshima yake. Sifa kuu ya ndege tai ni ubabe na ulinzi kwa wanaye. Inawezekana Misri wakawa na sifa hiyo, kwani ni miongoni mwa mataifa ya ulinzi mkali kwa Afrika. Nchini Ethiopia ni simba ama lion. Wao ni kama Ubelgiji na sifa za simba nishazisema hapo mwanzoni. Ukitaka kujua hapa wapo sahihi, jiulize nani aliwatawala Ethiopia. Bado inapendwa na watu wanaosimama upande wa marehemu Haile Selassie na hasa waumini wa imani ya Rastafari. German. Nchini Ugiriki, pombo ndio kiboko yao. Nikisema pombo namaanisha samaki dolphin. Kwa anayefahamu sifa za pombo, nadhani atakubaliana na Ugiriki kwamba uchaguzi wao ni marizawa. Pombo anahesabiwa kati ya wanyama wenye akili sana, hata Wagiriki wana akili zaidi. Nchini India kwa kina Kanjibai, karata zao ni kwa King Cobra, tausi, tembo pia na chui. Nchini Mexico na Ufaransa, heshima zao walitoa kwa viumbe wote wanaofugwa ikiwemo nguruwe, ng'ombe, bata, kuku na kadhalika. Wakati Ufaransa wakimfanya jogoo kuwa mnyama wa taifa, huko Mexico ni mbwa. Nchini Urusi, mnyama wao wa taifa ni dubu. Dubu ndio mnyama mkali mwindaji anayeua kwa kurarua tu. Pengine walilipa heshima taifa lao kwa kuzingatia sifa za mnyama huyo kwamba wao si watu wa mchezo mchezo. Ukikutana na mziki wa Warusi, habari yake si ya kusimulia. Nchini Uingereza kwa Malkia Elizabeth, nao ni simba malayan. Nchini Uarabuni huko kwa kina Kakasheki, Uarabuni wanyama wao wenye heshima ni pamoja na ndege kozi ama falcon, ngamia pamoja na pongoni. Nchini Thailand kwa kina Tony Jaa ama Ong-Bak, imani yao iliangukia kwa tembo, mnyama mkubwa ardhini na mbabe. Sina hakika kama Thailand ni wababe wa mapambano ya ardhini. Nchini Uturuki wamemwamini wolf. Kwa Tanzania hatuna mnyama wolf kwa bahati mbaya, ila ili umfahamu ni mnyama jamii ya mbwa mwitu. Wao huwa wakubwa zaidi na ni wakali, Wana mbio kali sana kuliko bata chita. Sijui kama walikuwa na maana kuwa namba moja kwa usafirishaji. Tanzania ni twiga. Twiga ni mkarimu, ni mstaarabu, ni mpole, ni mnyenyekevu na mpenda amani. Nani alipendezwa kutuchagulia kiumbe huyu? Jike wa twiga ni waaminifu zaidi. Dada zetu na waona mmekaririshwa vyema. Twiga dume asione kajike kanachipukia, udenda humtoka, rungu husimama, mate humdondoka. Si machachari, ni machachari kwa kutongoza, si mtoa jina mchepuko. Twiga mnyama mrefu kuliko wote. Aha, shikamo mlima Kilimanjaro. Twiga ndio mnyama ghali zaidi kuliko wote hapo ambao nimewataja. Shikamo Tanzania, dhahabu na madini yote. Twiga anakula majani mazuri ya juu. Tanzania utasema nini kwa mazao? Ni twiga kuhakikisha ulinzi, usalama na amani kwa majirani zake kutokana na uwezo wake wa kuona mbali. Kumbukumbu ipo sawa, tulichangia ukombozi kwa mataifa kibao. Hii ni HMG.